Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa kumkubali Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo ameweza kumfanyia, whatever the case, wapi waliweza kutoka, vitu gani ameweza kufanyiana, lakini kama vile Tanasha Donna Oketch anaanza kujirudi na anaonyesha dhahiri kabisa kwamba mtu wa karibu ambaye ameonekana kumsapoti sana na kila kitu kwake kikaenda sawa basi ni Diamond Platnumz. Na hapo ndipo ambapo watu wengi wanaweza kukatwa ngebe na kuweza kukubaliana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ndio mwanamke ambaye aliweza kuishi na Diamond Platnumz, na hivyo ingekuwa ngumu sana kwa mtu yoyote yule mwingine eti kuweza kuingilia mapenzi ambayo yeye hayajui hata kwamba chanzo chake kikubwa mpaka akaweza kuisha ilikuwa kitu gani. So Tanasha Donna Oketch aliweza kumsifia sana Diamond Platnumz baada ya nyimbo yao ya Gere kuweza kufikisha milioni 22.2, ambacho ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo Afrika nzima nyimbo hiyo hapo iliweza kushika nafasi ya 7. Ebana, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kuandika maneno mengi sana, lakini neno ambalo mimi nataka nikuambie ni hili hapa tu, ambapo aliweza kusema kwamba grateful to Diamond Platnumz, ambapo ameweza kumtagi Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba for believing in me and collaborating with me on such a big tune, and to the supporter who support me and continue to believe in me so far, cheers to great 2021, inshallah the dream continues. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufunguka mazito na kuweza kuongea kila kitu ambacho yeye ameona kabisa kipo sawa, lakini pia ameona kabisa asingetenda haki yoyote kama vile asingeweza kumtagi Diamond Platnumz na kuonyesha ni jinsi gani anamwamini Diamond Platnumz, na pia Diamond Platnumz inaonekana kabisa amemwamini Tanasha Donna Oketch, na ndio maana wakaweza kufanya ngoma hiyo hapo, lakini pia ngoma hiyo hapo ikaweza kufanya maajabu makubwa sana. So ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi hawajaweza kutegemea kama kweli kingeweza kuhappen, lakini ndio hivyo. Nafasi ya 7 Afrika nzima ni nyimbo ya Diamond Platnumz na Gere. So wale ambao wanawivu sana na kuona kabisa kwamba labda Tanasha Donna Oketch angeweza kumute mazima kabisa kwa Diamond Platnumz, so inabidi watulie sana na inabidi waendelee na mambo mengine kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa kwa sasa hivi anaweza kumsamehe kila kitu Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana wana roho kunjufu kabisa, na ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kabisa wana kila kitu na wana hadhi ya kila kitu ya kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu ni mmoja kati ya wadada ambao hawanaga mapepe, na basi kikitokea swala ama kugombana kwa yeye na Diamond Platnumz, basi angeweza kuwa cool na asingeweza kutoa maneno mengi sana ya kashfa au maneno fulani hivi ya ajabu ajabu, bali aliendelea kupenetrate na kuendelea kufanya kazi zake kwa bidii. Huu ni upendo mkubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunaweza kuona kabisa vitu vingi vimeweza kusema juu ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch so far, lakini kwa sasa hivi kila kitu kinaonekana kuwa sawa na kila mmoja kuonekana kabisa kuridhika na mwenzake, na kila kitu ambacho mmoja wao ambacho amekuwa akikifanya basi kila mmoja kuonekana kabisa kufurahia. Ni kitu kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akitoa shout kubwa sana kwa watu hawa wawili, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja, hakuna ambaye angeweza kuamini kama mapenzi angeweza kurudi kama vile ambavyo yameweza kuwa mwanzo. Lakini kwa sasa hivi inaonekana hakuna wasiwasi wowote ule kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kila kitu kikionekana kipo sawa kabisa, lakini pia upendo mkubwa ambao unaonekana umetawala kati ya watu hawa wawili, kwa sababu upendo utaonekana kutokana na vitu tu mtu ambavyo amekuwa akivionyesha. So Tanasha Donna Oketch kwa meseji hii hapa kwa Diamond Platnumz ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho hauwezi kupinga kwamba utofauti wao unaweza kuelekea kuisha kabisa. So Diamond Platnumz leo hii hapa ameweza kudhihirisha kwamba hana kinyongo chochote na Tanasha Donna Oketch, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameweza kukwepa kila kitu ambacho watu wengi wameweza kukisema, lakini pia akaendelea kutoa komenti yake kutoka katika peji ya Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja asingeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch Ama Diamond Platnumz angeweza kujibu kile kitu ambacho ameandika Tanasha Donna Oketch, lakini definitely ameweza kujibu na mashabiki wamekuwa wakifurahi sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akimsifu Diamond Platnumz kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu chuki haiwezi kuishi milele wala uzuri hauwezi kuishi milele. So kila kitu wangeweza kusameheana kwa kila kitu, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu safi na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, japokuwa ni mmoja kati ya watu pia ambao wamekuwa wako busy sana katika kazi zao, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao hataki kabisa kumzungumzia vibaya Tanasha Donna Oketch. So bwana Bahati Kenya ameonyesha moyo fulani hivi wa kipekee na ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumkubali Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch hilo hapo lazima alizingatie, lakini pia Diamond Platnumz lazima ajizingatie kwamba kuna watu wengi sana ambao wanapenda couple ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza tu kukubaliana na kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Diamond Platnumz, bali watu wengi ama haters wamekuwa wengi sana katika upendo wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakitokwa na mapovu mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Lakini all in all, kwa sasa hivi tunaona kabisa kila kitu kimekuwa kikienda vizuri sana na kila mmoja akiamini kabisa kwamba watu hawa hapa wangeweza kumaliza tofauti zao anytime any day, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani kwa sasa hivi ambapo Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile kwa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao hawataki tena ule ujinga ama vile vitu ambavyo vingeweza kuhappen tena katika maisha yake. So bwana, ajali siku zote hutokeaga kazini na sio lazima Gigy Money alaumiwe sana, wala si lazima Wasafi TV laumiwe sana, kwa sababu sometimes mizuka inaweza kutokea, lakini tu kwamba Gigy Money ameshindwa kujicontrol, hilo tu ndo kosa lake, kwa sababu mizuka inapotokea mpaka wewe ukajifanya sasa kuvua nguo na kati unajua sheria za nchi haziruhusu, basi chochote kile kingeweza kutokea, kama vile ambavyo yeye mwenyewe pia Gigy Money ameweza kufungiwa kwa miezi 6 katika industry, asijihusishe kabisa na mziki ndani na nje ya nchi. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuwashtua watu wengi sana, lakini all in all bana, vitu ni vingi sana na Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuonekana kabisa kufurahia ama kumkubali sana Diamond Platnumz. Basi bana, vitu ni vingi sana, lakini tu nikwambie kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho wewe unathinki kabisa kipo sawa kutokana na mapenzi ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu yamekuwa kama vile akizingua watu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.